Yesu ametufundisha unyenyekevu kwa kujitolea kufa msalabani sababu yetu ndiye tukawepata ufalme wa mbinguni. Pia sisi tuwe mfano kwa wenzetu kujinyima sababu ya wengine, tuwatoe maofuni, tuwalete kwa mwangaza ya Yesu, sababu wakijuana na Yesu wataishi maisha mzuri. Tunajali wale wamelemewa, tunaenda kuwafunza kupenda Yesu na kumfuata, na neno lake ndiye mwangaza ya maisha yetu.
Pili, jambo hilo likichunguzwa na limechunguzwa, naamini wakati ufaapo serikali imetoa msimamo kuhusu jambo hilo, kwa sababu watu walitumiwa, watu wengine waliumizwa, na si mtu mmoja au wawili. Inaonekana ni njama ilikuwa inahusiana na watu kadhaa. Kwa hivyo bado tunatarajia kuona heads falling, kwamba wale walihusika na wanahusika na vitu kama mambo hayo ya extremism ya dini, extremism ya kuangamiza maisha, actually killing people, encouraging people to kill themselves by fasting na mambo mengine, si jambo ambalo tunaweza kulikubali.